Elimu duni kwa baadhi ya wazazi na walezi hapa mkoani Iringa kumechangia kwa kiasi kikubwa watoto wengi wenye vichwa vikubwa na migongo wazi kufichwa na hatimaye kukosa haki zao za msingi ikiwemo kupatiwa matibabu. Hali hii ndiyo imesababisha taasisi hii kufungua ofisi hapa mkoani Iringa ambayo itahudumia mkoa huu wa Iringa pamoja na mkoa wa Njombe kuhakikisha basi watoto hawa wanapatiwa msaada wa kwanza wa kupewa elimu, lakini pili wa kimatibabu.
Nimetembea vijiji vingi vya mkoa wa Iringa. Hawa watoto wapo wengi tu wa namna hii. Lakini kumuuliza mzazi, ulishaenda hospitali? Ah, hii ni libalaa tu. Wanasema ni libalaa tu, wengine wanafichwa ndani, hawatolewi nje kabisa. Wanafungiwa kwenye nyumba, mama anaenda kwenye vinyungu. Wengine hata shule hawapelekwi. Bado elimu inatakiwa iwe ya muhimu sana kwenda mbele.
Lengo kubwa ni kwa ajili ya kutoa elimu hususan kwa ajili ya changamoto hizi za watoto wenye kichwa kikubwa na mgongo wazi, ambalo ni malengo yetu ya taasisi yetu kwamba tufike Tanzania nzima, na sasa hivi tuna matawi 10 tayari na hili la Iringa litakuwa ni tawi la 11, na imani kwamba tunapozidi kupambana, iko siku tutapunguza kabisa tatizo hili la kichwa kikubwa na mgongo wazi kwa jamii yetu ya Kitanzania.
Katika hafla hii, baadhi ya wazazi na walezi wenye watoto wenye vichwa vikubwa na migongo wazi wamehudhuria. Je, wanasema nini mara baada ya kufunguliwa kwa ofisi hii?
Mtoto wangu nimehangaika naye, ametembea na miaka 7. Baba mwenyewe alifanya tena akaona, huyu mtoto mbona atembei, mababa wanatukimbia.
Na wanahisi labda kwa mila zilivyokuwa nyingi kwamba pengine ni mkosi ambao unakuwa umewatokea ndani ya familia zao, lakini sio hivyo.
Ni wengi hao watoto na baadhi ya hao watoto wengi wamefichwa majumbani, lakini kwa kutumia hiki chama leo tulichokizindua hapa cha ASBAHT kitatusaidia kuwafichua hawa watoto.
Kwa mujibu wa wataalamu, mtoto mwenye kichwa kikubwa endapo atawaishwa hospitalini ana uwezo mkubwa wa kupona, kwani atafanyiwa operesheni wa kutolewa maji yaliyomo kwenye kichwa chake na hatimaye kufanya shughuli kama ambavyo anafanya wengine. Na ndipo shime inatolewa kwa wazazi na walezi kuhakikisha wanawaibua watoto wenye changamoto hizo ili waweze kupatiwa matibabu. Muhammad Nyaulingo, Azam News, Iringa.